Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sisi Wakikuyu tumekubali ya kwamba tulitolewa mamlakani, tunakubali ya kwamba kazi tutafutwa, tunakubali ya kwamba kesho yetu hakuna anayeiangalia na kuidhamini. Na ndiyo maana zipo juhudi za kuhakikisha kwamba Wakikuyu wamemalizwa nguvu. Biashara zao zitafungwa kwa kutozwa kodi za hali ya juu. Kando na kutozwa kodi za hali ya juu, kutakuwa na usaliti ambao utajitokeza kwa viongozi. Si umeanza kusikia wameanza kuvuka side moja wakielekea ile side ingine? Nani amekuambia hizo si pesa zilizotumika? Na zinapotumika hivyo, kesho yetu haipo salama. Zinapotumika hivyo, ndivyo pombe haramu inapata kupenyeza na kuja kuhakikisha kwamba vijana wetu wamemalizwa nguvu, wasipate uwezo wa kuzaana. Zikiingia hivyo, ama pesa zinapotumika hivyo, ndivyo unasikia ya kwamba umaskini umeingia, kwa sababu viongozi wanapewa pesa, wanazificha. Then binadamu, especially Wakikuyu, wanakosa hamu ya kufanya kazi. Cause unafanya kazi mingi kama punda, unaingiza pesa kidogo. Ndio maana hata Mkikuyu mwenyewe anajikosea heshima, anaenda kuuza figo yake kwa pesa ambazo hadi haziwezi kumnunulia shamba. Sasa surely, si huu ni uongozi ambao sisi tuliona utakuja kutufaa? Na kutokana na hapo pia, kuna wengi ambao wamejitokeza na wanajitokeza kama watetezi wa Wakikuyu. Lakini hawa sio watetezi wa Kikuyu. Kile wanafanya ni numbers wanataka kutumia, kisha wakishazitumia watoe ile nini, ngozi yao. Kwani haujawahi sikia wakisema simba akienda mawindoni huficha makucha yake? So, tuseme nini? Tumeshakubali ya kwamba kufinyiliwa, tutafinyiliwa. Hatutaamka kujitetea. 'Cause tunajua tunatakikana tuamke tujitetee, ndio damu imwagike, Wakikuyu waonekane ni watu wa kumwaga damu. Na hii scheme ishapangwa 2027 and beyond. Hii kitu ishapangwa. Usidhani ati haijapangwa. Alafu kile tumekosa ni upinzani ulio na nguvu. Upinzani ambao unasikia kilio cha watu, kwa sababu mara si moja tumelia na tukasema ya kwamba hatutaki deni letu lipite kiasi fulani cha trilioni, lakini kufikia sasa inasikitisha kusikia ya kwamba kila siku inayopita tunalipa bilioni 5 ama tunatumia bilioni 5 kulipa madeni ambayo Ufisadi umefyonza. Hakuna maendeleo yanayoonekana na kinachozinduliwa ni kitu tu cha kuweza kusustain siasa hapa nchini. So hapo ndio tumekuwa tukikosea, na kama tulikosea, si turekebishe. Sisi vijana ndio tunaweza amka. Tumezoea kuongozwa na wazee. What about this time? Tujaribu tuone kama kijana anaweza kutusaidia. Si ni kijana mwenzetu? Kwa sababu tunajua kijana hana pesa, mbona tusichukuane alafu tuchangiane, tufikishe mmoja wetu huko juu? Hata kama kutakuwa na upinzani ya kwamba taifa halifai kuongozwa na vijana, nani alisema hivyo? Si hii ni ukiritimba na ukasumba ambao haupaswi kupewa nafasi maishani. Ikiwa tunaendelea, ikiwa tunajipanga na ikiwa tunataka kuendelea mbele, tuchukue mmoja wetu sisi vijana kuanzia 18 hadi 27. Tusijaribu kwa millennials kuanzia 18 hadi 27. Sisi ndio wengi and we have the numbers. Tukiamua kuchukua IDs, tunaweza chagua president. Kila mmoja hata akiamua kuchanga 50-50, na tuseme tuko 50, tuko 20, tuko 12 million ama hata 18 million out of 50 something yenye tuko nayo, ama hata tuseme basi tuko 27 million, kila mtu atoe kachwani chwani, ina support kijana mmoja ambaye ataweza kuwa president na akuje ageuze mambo wenye kuache kuwa na watu wawili, kuna mwananchi na kuna mwenye nchi. It's high time tuache kuwa wananchi, tukue wenye nchi ndani ya roho zetu, 'cause wenye nchi ni watu ambao hao ndio kusema, wao ndio ni kama sahii wana control kila kitu, na mwananchi ni yule anakaa tu hata chai hana. So tumechapiana, tumeroroa na natumai tutazidi kuchanuana, na kama unapendezwa pia sambaza, subscribe, share, na pia unaweza fanya hivyo kwa hiyo taifa lenu ambalo wewe uko na unaona mambo hayaendi vizuri. Hii mambo ya kukatalia kwa kiti haifai, inafaa iwe kwa katiba that kwa mtu akikatalia kwa kiti anaweza tolewa hapo na risasi. Kwa sasa kuna nchi zingine hazitaiendelea juu ya mtu fulani amekatalia kwa kiti. Tunaweza kuwa na referendum. Sisi vijana Afrika amkeni, Afrika vijana amkeni, wacheni.